Kwenye shughuli ya upanzi wa miti kama njia mojawapo ya kuendeleza zoezi la upanzi wa miti kuboresha mazingira. Ni kwa mujibu wa Waziri wa Utalii na Wanyamapori Alfred Mutua, ambaye amesema kwamba mpango huu utatambulika kama A Tree per Tourist Kimombo. Akizungumza katika kaunti ya Taita Taveta, Waziri Mutua amesema kwamba wizara yake itahakikisha mpango huo umefaulu ili upanzi wa miti uwe hali ya maisha. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Wakenya wakiendelea kuhusishwa katika kupanda miti sehemu mbalimbali kote nchini ili kufikia azimio la Rais William Ruto kufikisha miti bilioni 15 baada ya miaka 10 ili kuboresha mazingira. Serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hata na watalii pia wanapozuru nchini Kenya wanakuwa na miche za kupanda katika sehemu mbalimbali za utalii. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Utalii na Wanyamapori Alfred Mutua, ambapo amezungumza akiwa kwenye kaunti ya Taita Taveta, kauli ambapo imeungwa mkono na baadhi ya viongozi kutoka kaunti hii. Tutakuwa tunapata fursa ya kusikia kauli zao.
Na niseme hii miti tunapanda haitatusaidia si ya leo peke yake. Ni jambo ambalo litatusaidia kwa vizazi na vizazi vijavyo. Kwa hivyo tusikome kupanda miti, na kwa kweli tukiharibu mazingira, matokeo tumeweza kuyaona, matokeo ni mabaya. Kwa hivyo tuendelee kulinda mazingira yetu, na tafadhali ile nitawaambia tusishindane na mazingira. Let's not compete with nature.
Hii exercise tuipeleke hata vijijini mwetu na hata mijini, ili basi tukaweze kufikisha ile namba ambayo tumeambiwa. 15 billion sio kidogo, lakini tukishikana mkono wewe na mimi tutahakikisha kwamba tutafikia hiyo namba na tutakuwa tumeweza kufanya nini? Kudhibiti mazingira.
Hata pia tunataka to beautify Taita Taveta kwa kutengeneza miti kando kando ya barabara Voi, ikiwezekana mpaka Taveta, mpaka Wundanyi, mpaka Makina, mpaka Mtito, so that Taita Taveta ionekane is a unique county.
Tuna mpango maalum kama serikali ya kusema ya kwamba hoteli zote na pia Airbnbs ambapo watu wanakuja wanaishi, wanakaa kama watalii kutoka katika nchi zote, wageni wote wawe wanapewa miti ya kupanda. Tunataka mtalii yote akifika Kenya pale airport ama kwa border point anapewa karatasi kutoka kwa hii department yetu ya Tourism Board ambayo itamuonyesha ya kwamba ukifika Kenya ile pesa unayolipa ukiingia kwa hoteli hiyo pia ndani yake kuna miche. Hao wenye hoteli yote wote wapange mpango huo. Watalii wote wakija wanapewa miche, wanaenda wanachimba shimo, wanapanda mti. So we want a tree per tourist at the very minimum in our country. Tukipata milioni 3 watalii, tunajua milioni 3 at the very minimum wamepanda. Tunataka ulimwengu mzima ufahamu wa kwamba hapa Kenya mambo ya miti ni hali ya maisha. Ukija kama mgeni unapanda miti.
Ni kauli zao akiwemo Waziri wa Utalii Alfred Mutua kuhusiana na swala hilo, ambapo anazungumzia mtalii mmoja na mti ili kuweza kupanda miti, na ni jambo ambalo litakuwa linatazamiwa kuboresha mazingira katika maeneo ya mbuga za wanyamapori na vile vile sehemu za utalii. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakibo kwa taarifa.